Kumaanisha kwamba concentration ilikuwa ni Nyanza peke yake for the last 4 days. Maybe mtu mwingine atajiuliza, kwani si tungegawanya, wengine wakuwe Nyanza, wengine wakuwe katika sehemu mbalimbali?
Mwashumbe, serikali Mwashumbe, serikali ina wafanyakazi, nikifanya estimation, ukiniruhusu nifanye estimation, karibu watu milioni 1. Sikuona watu milioni 1 ambao ni wafanyakazi wa serikali wakikuwa pale Nyanza.
Okay.
Hakungewezekana kuwepo na hata na space ya watu wa kawaida, kwa sababu 1 million people ni wengi sana. Watu wale walikuwa pale hawafiki 200. Na hiyo sio serikali yote. That's a very small percentage. Unless we synonymize serikali na William Ruto, serikali na baraza la mawaziri, haiwezekani. Kidogo ndio ili tuweze kuangalia rais pale ameweza ku launch miradi kadhaa, kufufua ile ambayo ilikuwa imekaa haifanyi kazi. Na tukaona pale kutoka pale kulikuwa na pale kwa uvuvi, ukaangalia pale kwa kazi ya mpunga, kutengeneza mpunga, kuangalia dock ya nini ya port pale, na miradi kadha wa kadha, na pia akaweza kuongea na wananchi kidogo. Pia rais kukutana na wananchi ni vizuri sana, kwa sababu unajua pia inafanya ina build ile confidence, una touch na una plug into, unajua ile yenye deputy president huwa anasema anasikiza ground. Kiongozi pia kazi yake sio kusema tu, kiongozi pia ni kusikiza. Unaposikiza pia unawaambia yale ambayo umeleta.
Unadhani kwamba rais anasikiza ground? Kwamba serikali inasikiza ground?
Kila wakati, Mwakideu, ukienda pale ground, watu hata kama uko busy namna gani, watu watasema ya kwao.
Yes. Yes.
Utawasikiza wabunge, utasikiza wale viongozi wa kawaida, na watu kama hawapendi kitu, kama mfano alikuwa Bungoma jana, kuna mambo yale watu hawakupenda, watu waliyasema. Na kama hangekuwepo probably hangesoma ground vile aliiona jana. Kwa hivyo hata kwenda kwa ground pia ina umuhimu wake. Tusidhalilishe tu.